Kumbe kitu mdogo wangu, Mungu anasamehe na sisi ameshatusamehe. Sawa mama?
Unaona? Kwa hiyo inabidi nikupetipeti ili mradi usinzie. Si unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Yeah, I love you.
Shemeji, James na Alex wako nje.
Ah, wakaribishe ndani.
Mimi
Gibson.
No. Basi karibuni sana.
Salama lakini.
Tupo, tunamshukuru Mungu, hatujambo, tumejaa tele. Tupo.
Karibu shemeji.
Asante sana. Asante, kwema.
Kwema.
Na unakula mbilimbi tu ndani.
Mama.
Ah, mimi niko poa tu, safi tu.
Gibson.
No.
Tumekupitia leo kwenye kikao.
Ha.
Wow.
Leo ndo siku ya kikao.
Kwa hiyo wewe baba, wewe ulisahau kabisa kwamba leo ndo siku ya kikao. Yaani leo ndo inatakiwa tubageni, tujue tunafanya vipi biashara, kila kitu kiende katika mstari. Wewe umekaa relax kabisa, kwa kuwa umeshiba. Njaa ikumbuki.
Una maneno wewe. Aisee, nilikuwa nimesahau kabisa kwamba leo ni kikao. Maana niko ndani na mpetipeti mke wangu, malikia wangu. Nilikuwa sikumbuki kabisa kama leo kuna kikao. Basi sikiliza James na Alex. Mimi naomba mniwakilishe.
Ndugu yangu, wewe ni mtu muhimu sana. Na hata kwangu mwe kubaki hapa nyumbani. Wewe cha kufanya kajiandae tuondoke.
Ni kweli mume wangu, wewe nenda kazini, si tunarudi hapa utanikuta mimi nipo.
Kwani huyo la msingi lake ni lipi? Yeye anataka kunitia tu ubaya. Mimi nionekane tu mbaya kwako, ni mtu ambaye mlokoloka. Ndio nia yake huyu, hana lolote.
Kwa hiyo malkia wangu, umeridhia mimi niondoke?
Ndio.
Uko radhi nikuache peke yako?
Ndio.
Au utabaki na Rachel? Ile Rachel waletee vinywaji.
Mimi nadhani kuhusu vinywaji ya mambo kwa sababu muda umeshaenda. Tujiandae tuondoke.
Kwa hiyo malkia wangu, umeridhia mimi niondoke?
Anataka kujiona Adamu basi ndio utaanzisha mapenzi.
Lala vizuri. Sawa. Okay.
Nenda bwana, usioge wala nini.
Tutaniua.
Pole. Vipi?
Shoga yangu. Abiria chukua mzigo wako na ndio maana muda wote niko eneo la tukio.
Kwa kweli sijajua kama uko jamani. Nafurahi Dalecho. Nikuona una furaha, hauwezi amini.
Recho, yaani ninakuomba hapa tuko muhula wa kwanza, usimwambie mtu yoyote siri shoga yangu, kae nayo hapa. Upo,
Usijali. Hata niwe bastola. Sisemi. Nalinda ndoa yako. Jua niko mkono salama.
nashukuru shoga yangu, yaani mdogo wangu nakushukuru, sijui nakupenda, sijui nakupenda mbele
Usijali. Usijali.
mimi nakuja kuniua Recho.
Pole, sijajua kama uko huku.
Yaani maana sio mwizi.
Dokta,
Karibuni sana ndugu zangu.
habari za kazi?
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Kabla yote niseme kwanza hongereni. Hongera sana kwanza kwa hatua hii shemeji aliyofikia ya kubeba ujauzito. Lakini pia kutokana na majibu ambayo na majibu yaliyopo kutokana na uchunguzi ambao tumefanyia bwana shemeji ya hali ya ujauzito ambao alionao, tumempima, tumemwangalia na tumejiridhisha kwa vipimo zaidi ili kujua afya yake ikoje na afya ya mtoto pia ikoje. Kwa kifupi bwana kaka shemeji, kwanza afya yake iko salama na mtoto pia hana changamoto aina yoyote ambayo mtoto anaonekana. Mtoto yuko vizuri, anacheza, amekaa mlalo ambao ni sahihi, katanguliza kichwa, sawa. Kwa hakuna changamoto yoyote ambayo mtoto ilionekana kwake. Lakini pia hata shemeji yeye hana changamoto yoyote ya kiafya. Yuko vizuri, afya yake njema, anazidi kupendeza, ananawiri. Yote niseme ni matunzo yako wewe bwana mkubwa ili kuweza kuwa katika hali hii hapa. Kiafya huwa tunashauri kwamba mwanamke mjamzito yoyote anatakiwa apate muda mwingi wa kupumzika, kwa sababu kuna kazi ambazo akizifanya ni moja ya sababu ya kuharibu mimba au mimba kutishia kutoka. Sawa, kwa mfano kazi ambazo anatakiwa asizifanye kitaalamu inaitwa strenuous activities. Ni kazi ambazo mwanamke anakuwa anazifanya zile za inamainuka, sababu magonjwa ambayo atakayopata wakati ni mjamzito, kwa sababu mwanamke mjamzito kinga yake ya mwili huwa inashuka. Inaposhuka maana magonjwa rahisi kupata magonjwa mengineyo hayo. Sawa. Kwa hiyo muda mwingi kaa naye, kama uko busy basi unampigia hata simu, unamjulia hali ili afarijike kwamba ile huzuni au ile msongo wa mawazo asiwe nao. Sawa. Kwa sababu ukifanya hivyo utamsaidia pia naye kuwa na faraja na upendo na kuamini kwamba mimi pia na mwanaume bora ambaye anaishi naye. Sawa. Kama kuna changamoto yoyote, wewe njoo naye hospitalini, usihofu wala usite, muda wote njoo, aidha kwa ushauri au kwa matibabu, kwa sababu ndo kazi yetu sisi watu wa afya kuwashauri na kuwatibu pia.
Sawa dokta.
Sawa.
Kwanza niseme asante sana dokta, pia kujua kwamba mke wangu yuko vizuri na mtoto pia ni jambo jema.
Ndio.
Ya, asante sana.
Kama kuna swali lolote niulize ili niweze kukuelezea.
Nilikuwa nauliza hivi dokta, ina maana yaani umepima vizuri kabisa na umemwona mtoto kabisa anacheza, yaani hana tatizo la aina yoyote?
Ndio shemeji. Sio muonekano uko vizuri kabisa. Hana shida yoyote. Yaani usio hofu. Sawa shemeji. Una swali lingine labda kuniuliza? Kaka una swali?
Mi sidhani kama kuna swali la aina yoyote isipokuwa tunahitaji kushukuru kwa yote, kwa sababu kama mtoto yupo ndani anacheza, anapumua na mke wangu afya yake ni nzuri, basi ni jambo la kushukuru sana.
Ndio.
Ya, asante sana kwa hilo dokta. Na kuhusu mengine kazi na nini, ondoa shaka.
Sawa.
Ondoa kabisa. Hawezi kufanya kazi aina yoyote malkia wangu. Nitahakikisha namtunza.
Ndio. Shukrani sana.
Asante. Yes.
Mimi muondoe hofu, mtoto yuko vizuri. Na msina wasiwasi wote.
Yeah.
Muda wote namba yangu ya simu ninayo, utanipigia ukaniuliza kuhusiana na kitu cha aina yoyote kuhusiana na afya ya mama na mtoto.
Haya dokta. Asante sana.
Karibuni sana.
Kazi njema.
Haina shida. Shemeji, karibu tena na kutakia safari njema. Mungu awatunze zaidi.
Asante dokta.
Ah, shukrani.
Hata siamini kilichonitokea leo. Kimetokea nini huko? Mume wangu sasa kaniambia tuende kliniki. Nikasema Mungu wangu, leo nimeumbuka. Yaani nilikuwa natetemeka pale kwenye kile kiti cha dokta. Yaani kama mtu angeniona angesema dada anakufa leo. Cha ajabu, dokta ananipima, ananiambia mtoto wako ni mzima, anaendelea vizuri na anapumua. Kuna jambo hapo.
Jambo? Jambo gani? Dokta, kama nilivyoongea na wewe, naomba unisaidie na naomba msaidie dada yangu pia, kwa sababu naamini utamsaidia na anaweza zaidi. Haya, nitashukuru sana.
Ah, sawa sawa.
Naomba unisaidie dokta. Nashukuru sana.
Usijali kwa hilo. Tutalifanya.
Nitashukuru. Haya, baadaye.
Ah, sawa. Karibu tena.
Haya.
Ah.
Licho. Jamani, niliahidi kukusaidia na ndo nishakusaidia. Asante, ndio maana nakupendaga. Enjoy na enjoy. Asante, naomba kaite maji ya kunywa nishushe pumzi.
Rachel, Diana, nadhani mnajua hali aliyonayo dada yenu kwa sasa.
Ndio.
Hakikisheni hafanyi kazi ya aina yoyote.
Sawa.
Fanyeni kila kitu kwa usahihi. Pia apate chakula kwa wakati. Sawa sawa?
Nakuelewa shemeji.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Baadaye.
Sawa. Samahani shemeji.